Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Historia ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa Aprili 26 mwaka 1964 ikiwa na muungano wa mataifa mawili huru, Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Zanzibar, ambayo iliingia mkataba muungano mnamo mwaka 1964 na kuanzishwa kwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba ya muungano ilitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume Aprili 22 mwaka 1964 huko Zanzibar. Hati ya makubaliano ya muungano. Kimsingi, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na Katiba ya Muungano wa Zanzibar ya mwaka 1984 ni hati za muungano za mwaka 1964. Hati za muungano zilitiwa sahini na waasisi wa muungano mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 1964 na kupelekea Tanganyika na Zanzibar kuwa dola moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Baada ya muungano, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aprili 26, Bunge la Tanganyika lilipitisha sheria ya muungano. Hali kadhalika sheria hizi zilithibitishwa na Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Sheria hizi za muungano zilithibitishwa na hati ya muungano zilitajwa rais na makamu wa rais, zilitaja muundo wa muungano na katiba ya muungano. Aidha, Aprili 27, 1964 waasisi wa muungano walibadilishana hati na wajumbe saba wa Baraza la Mapinduzi walioapishwa kuwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ni Sheikh Abeid Amani Karume, Kassim Abdalla Hanga, Abdurahmani Mohamedi Babu, Hassan Nassoro Moyo, Sheikh Aboud Jumbe, Hasnu Karume na Sheikh Idris Abdul Wakil. Baada ya kuapishwa kuwa wabunge, waliteuliwa kuwa mawaziri wa serikali ya muungano. Kabla ya muungano kulikuwa na katiba ya Tanganyika ya mwaka 1962. Upande wa Zanzibar kulikuwa na amri za katiba. Katiba ya Tanganyika baada ya kufanyiwa marekebisho ili kukidhi mahitaji ya muungano iliendelea kutumika kama katiba ya mpito hadi mwaka 1977. Aidha, marekebisho hayo yalimtaja Rais wa Zanzibar kuwa makamu wa kwanza wa rais, akiwa msaidizi wa rais kwa masuala yote ya kiutawala kwa upande wa Zanzibar. Waziri mkuu ni makamu wa tano wa pili wa rais ambaye atamsaidia rais kwa masuala ya usuro upande wa Tanganyika na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Kwa nini basi kuwe na muungano? Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umekuwepo kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuwepo kwa mahusiano ya karibu ya kihistoria baina ya Tanganyika na Zanzibar katika nyanja mbalimbali kama vile undugu wa damu, biashara, utamaduni, lugha na mahusiano ya karibu, vyama vya TANU na ISP. Ndugu mpenzi mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Jina langu ni Samuel Israeli. Tuonane wakati mwingine. Asante.
Na mnajua kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pande mbili za muungano. Naomba maindi zikae hivyo kwamba nyinyi mpo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,